Kamati ya Fedha Halmashauri wilaya Monduli ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni Mheshimiwa Isack Copriano wamekagua na kufurahishwa na kazi ya ujenzi wa mabweni mawili yaliyofadhiliwa na wafadhili kutoka Meserani Project kwa kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujenga mabweni katika shule mpya ya sekondari, na kusema wao kama halmashauri wilaya Monduli wametambua mchango wao.
Yaani sisi tuendelee kuwashukuru wafadhili kwa jinsi, kwa sababu tuliwaomba miaka mingi, wametujibu, wametuletea madarasa. Sasa sisi tunataka kusema Mheshimiwa Rais ametuletea shule milioni 400. Wafadhili wametuletea mabweni. Kwa hiyo tukimbizana na haya mabweni, tuna uhakika wa watoto Januari wanaanza hapa.
Wanaanza
Kwa sababu mabweni haya yakikamilika inabeba watoto ngapi?
80 mpaka 96
80 tuna 96 tuseme. Tuna mabweni mangapi?
mawili.
Mawili. Hii 96 96. Kwa hiyo tuna uhakika kupokea form 1 mikondo mingapi? Minne. Kwa hiyo ni sisi kufast track kwenye hii ambayo tumepewa ili tujiandae, lakini tunaomba tujiridhishe na maelekezo ya wizara juu ya umbali kutoka darasani mpaka kwenye bweni ili tuone kama tuko safe. Kwa hiyo tukishakuwa safe basi tutaendelea kwa sana, lakini kwa kweli tunaendelea kusema sisi kama halmashauri tutawaandikia wafadhili barua ya kuwashukuru kwa sababu ni jambo tuliwaomba na wametujibu na wametujengea mabweni. Mimi kama kuna mheshimiwa mwingine anataka kusema aseme, lakini mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli nasema naendelea kuwashukuru wafadhili kwa kutuletea haya mabweni. Kwa kweli wameunga kazi nzuri inayofanywa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ya kutujengea madarasa na wafadhili wametupa mabweni.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Isack Copriano amewataka wakandarasi wanaojenga shule mbili mpya za sekondari Meserani pamoja na Mswakini kukamilisha kazi za ujenzi ambazo zipo katika hatua ya umaliziaji, na kusema maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa watoto wapokelewe Januari 2023.
Sasa mkandarasi unayetujengea madarasa hayo, tunaomba usituangushe chonde chonde. Tunapokea wanafunzi hapa Januari. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Januari shule mbili ya Meserani na Mswakini lazima yapokee wanafunzi. Hatutaki lelelele. Juzi tulisema tukupe hela kiasi, hiyo umeshapata. Spidi haijaniridhisha sana, lakini naona finishing kidogo sasa kidogo unaenda kama ninavyotaka.
Naye diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Lot Naparana ambaye ni mjumbe wa kamati ya fedha amesema wafadhili hao waliwekeza fedha zao kutokana na jitihada zilizofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kutoa fedha za ujenzi wa shule hiyo, ndipo nao wakatoa fedha hizo kuwezesha ujenzi wa mabweni mawili katika shule mpya ya sekondari Meserani.
Lakini tukawa na ndoto wakati tunawaza kujenga sekondari hii, tukaambia tuna mpango wa kujenga sekondari Meserani. Wakafanya fundraising kwa ajili ya kutusupport. Kwa hiyo lakini baadaye wakawa nasoma anaangalia kwamba ili wasije waka waste hela yao, wakasubiria serikali ianze kwanza na yenyewe ndio wakaanza kuweka mkono wao. Ametupa majengo haya, mabweni haya mawili mpaka sasa. Na juzi Alhamisi walikuwa kwenye kikao chao cha trustee kwamba wanaanza kuwaza kwamba baada ya mabweni je, nini kinatakiwa? Wakawaza wakasema ni vitanda. Kwa hiyo wako kwenye plani ya kwanza kufikiria jinsi ya kutunulia vitanda tena. Na paka quotation tumeshafanya kwa fundi mmoja anaitwa Frank hapo Monduli kwa ajili ya wamefanya contract nao. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa hiyo kwa ujumla mheshimiwa mwenyekiti, tunaomba basi wafadhili, tuna wilaya Monduli na sisi tunahitaji wadau, tunaomba tuzikatizane tamaa. Naomba tuzikwazane kwenye kazi kama hizi. Ni vyema tukapongezana bado, kwa sababu bado tunahitaji ufadhili ili tuweze kufika malengo. Serikali peke yake hatuwezi kufika malengo.
Na waheshimiwa madiwani Paulina Richard pamoja na Mary Sailepu ambao ni wajumbe kamati ya fedha wamepongeza kazi nzuri inayofanywa na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Lot Naparana.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya msaada huu kutoka kwa marafiki zetu Meserani Project. Kwa kweli Meserani Project wamekuwa wakifanya mambo mazuri sana ya kupongezwa. Ni project ambayo ni ya muda mrefu sasa na wanasomesha watoto, lakini mbali na hiyo wametupa msaada wa mabweni. Shule zetu hizi tulikuwa tunawaza zitaanzaje Januari na hatuna mabweni. Lakini kiukweli ni diwani nampongeza sana Mheshimiwa Loti, amekuwa msaada kwenye hii kata.
Kiukweli tumeona mabweni. Tunamshukuru sana diwani wa hapa Mheshimiwa Loti kwa uelewa wake. Lakini la pili tunashukuru Meserani Project, wamekuwa watu wema sana. Lakini nafikiri kwamba hiyo Meserani Project ni kwa sababu pia ya diwani wa hapa alivyo, ndio maana wamekuwa watu wema sana, wamekuwa supportive sana kwenye wilaya yetu ya Monduli. Kiukweli tunawashukuru sana.